Asifiwe. Kwa wasiyenijua naitwa Dan ama Belteshazzar Leko. Bwana Yesu asifiwe. Last time nilikuwa hapa nilifundisha kuhusu nini? Last time nikikuwa hapa nilifundisha kuhusu repentance na hatukumalizia. Sasa nimeona ni vyema tuimalizie. Kwanza kabisa tulijifunza kuhusu, tulipata kutambua repentance ni nini, tukajua kuna aina tatu za kurepent. Kuna repentance to salvation, repentance from particular sin, repentance as a way of living. Tukija tukapata steps of repentance: confession, acknowledging, express regret or remorse, change, commit to change, ask for forgiveness. Tukija tukapata principles, principle of repentance. We must feel sorrow for our sin. We must forsake our sin. We must confess. We must restitution. Then again, we must keep commandments of God. Reasons why we forgive. Reasons why we repent. Relationship with God. God's patience, humility, an act of its great joy, drive away devil, free people from torm of sin, lead to fullness of life with Jesus. Characteristics of true repentance. Tukapata a clear understanding of the gospel, true personal faith in Christ, a life that produces fruit of repentance. So today tunakuja kusoma benefits of repentance. Umuhimu wa kutubu. Ni nini umuhimu wa kutubu? Bwana asifiwe. Umuhimu wa kutubu ya kwanza ni forgiveness, restore, forgiveness, restore and purity. Hiyo iko 1 John 1:9-10. Bwana asifiwe. Ukisamehewa, ukirepent, ukitubu, utasamehewa na utapata ile restoration. Kama maandiko inasema, njooni kwangu nyinyi mliolemewa na mzigo mzito. Mzigo ni nini? Hiyo dhambi ni mzigo. Bwana asifiwe. Ukikuja kwa Yesu, utakuwa na dhambi. Ukikuja kwa Yesu, Yesu atakupumzisha kutoka kwa dhambi. Pia atakusafisha. Atakusafisha kutoka kwa hiyo dhambi. Bwana asifiwe. Kama utapata hiyo 1 John 4, 1 John 1:9, 10. Tusome.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 9 unasema, yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. 10 nasema yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo.
1 John 9.
First John
1 John 9.
chapter 9.
Yeah. Nasema, if we confess our sin, he is faithful and just.
Hiyo Yohana wa kwanza 2:9.
1 John 1:9.
First John ama John?
Chapter 1 verse 9.
Inasema, tukizitungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolea dhambi zetu na Safisha na udhalimu wote.
10. Yes.
Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, tunafanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
Amen. Bwana asifiwe. Biblia inasema tukitubu, Mungu ni mwaminifu atatusamehe. Alafu pia inasema ukisema hujatenda dhambi unadanganya. Bwana asifiwe. Number 2, humility. Help people to be humble and recognize that God stands at the high than their own. Proverbs 3:34.
Mithali 3:34.
Yeah.
Hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema.
Bwana asifiwe. Ukikuwa na madharau ama ukikuwa na ile kujivuna, ujuu yaani unyenyekei, usiponyenyekea Bwana hautapata msamaha kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tusome 2 Timothy 2:25 26. Alafu pia James 4:6. James 4:6 inasema, but he give us more grace. That's why we say God opposes the proud, but give the grace to the humble. Bwana asifiwe. Mungu huchukia mtu wa kujivuna, mtu wa kujiinua, na kupea mtu mnyenyekevu anamnyenyekesha, anamuinua. Mtu ambaye ananyenyekea, Mungu anamuinua. Bwana asifiwe. Benefit number 3, love. Unconditional love and acceptance from God. Ukitubu unapata upendo, unapata upendo na Mungu pia anakubali, anakukubali kama mwana wake. Bwana asifiwe. Number 4, change behavior and resolution of avoid sin in future. Yaani utachange, utapata unabadilika kutoka kwa njia za kipotovu, njia mbovu, njia isiyompendeza Bwana. Unakuja kwa njia ya Mungu. It leads to peace, na kupea amani. Leads to a sense of peace and satisfaction. Unajisikia yani uko na amani na pia umetosheka. Bwana asifiwe. Renewed youth inakufanya unakaa kama kijana. Kama wewe ni mzee, inakufanya ukae kama kijana. Bwana asifiwe. Pia inakufree free from tournament of sin, from tormented of sin. Inakufanya yani uachane na dhambi, utoke kabisa kwa hiyo njia za dhambi. Bwana asifiwe. Na tunakuja tunapata barriers or obstacle to repentance. Number 1, pride. Pride is a great obstacle of truth and last repentance. Ukikuwa na majivuno, majigambo, kujiinua, hautaweza kutubu kwa sababu utafanya makosa. Baadaye wewe utubu, unasema mimi siwezi enda kuomba mtu msamaha, siwezi kuomba mtu msamaha. Bwana asifiwe. Hiyo utapata Proverbs 16:18 na James 4:6. James 4:6 yenye tumesoma. Time spent in sin. Yaani unachukua muda mwingi wako uko kwa madhambi. Biblia inasema usiketi katika shauri ya wasio haki. Bwana asifiwe. Kwa maana ukiketi kwa shauri ya wasio haki, lazima pia wewe naye watakuingisha kwa njia mbovu. Bwana asifiwe. Na hizo njia ni njia ambazo hazimpendezi Bwana. Misunderstanding God's presence with sin for his approval of sin. Bwana asifiwe. Una misunderstand God, una misunderstand Mungu, uelewi Mungu, uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Tunakuja tunapata blessings. Blessings of repentance. Utasoma Psalms 32:10. Forgiveness. God not only forgives my sin but remove my guilty and shame of my sin. Bwana asifiwe. Mungu akusamei tu, anatoa aibu, anakuondolea aibu na anakuondolea hiyo guilty, hiyo makosa yenye ulikuwa umefanya, Mungu anaondoa. Bwana asifiwe. Hiyo utasoma Romans 1:8-25 na Psalms 51. No. Utasoma 1 Corinthians 11:27 to 32. Blessing number 2, transformation. You will be transformed. Bwana asifiwe. Utakuwa transformed kutoka kwa sinful life to godly life. Bwana asifiwe. Unajua transformation ni kitu ya maana sana. Kwa maana pia ndio ukuje kwa wokovu, lazima ujiaccept hiyo transformation. Lazima uaccept transformation ya kuachana na dhambi ukuje kwa wokovu. Bwana asifiwe. Number 3, unfailing love. You will get sonship in the kingdom of God. Utapata Psalm 32:10. 1 John 4:18. Bwana asifiwe. Unapata sonship. Yaani unapata uwana, unapewa uwana katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Yaani utakuwa kama mtoto, unakuwa mtoto wa Mungu. Na unajua mtoto wa Mungu, ukikuwa mtoto wa mtu, ukimwitisha chochote atakupatia. Bwana asifiwe. So utakuwa ukiitisha chochote kutoka kwa Mungu, Mungu anakupatia kwa wakati. Bwana asifiwe. Nakuja tuna genuine repentance.
Unajua?
Genuine repentance, it happened in the presence of God. Psalms 51:4. Lazima uwepo wa Mungu ukue ndio genuine repentance itendeke. Hawezi tubu bila uwepo wa Mungu. Hawezi repent bila kuwepo uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. It must be there presence of God for one to repent and repent from his heart or her heart. Bwana asifiwe. Brings godly sorrow. Inakupea ile huzuni. Ukiona mtu anatenda dhambi, unamhurumia. Unakuwa ni ile huzuni, huzuni kwa moyo, kwa nini mtu anafanya hivi? Bwana asifiwe. In God's presence results to joy. Ukitubu na utubu kutoka kwa moyo wako, utapata furaha. Bwana asifiwe. Iko Psalms 51:12 to 13. 1 John 1:9, 1 Corinthians 7:7-8. Bwana asifiwe. Nimesema 1 John 1:9, 1 Corinthians 7:7 to 8. Bwana asifiwe. The new repentance give a desire to God Through a desire from God through the Spirit. Itakupea yaani utamani kukaa na Mungu, utamani ni kukua karibu na Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Hiyo iko 2 Peter 3:9, Romans 2:4, Romans 8:26. Bwana asifiwe. The new repentance bear fruits. Inazaa matunda. Inazaa matunda kwa ufalme wa mbinguni. Unazaa matunda aje? Mtu alikuwa anajua ni mlevi, alikuwa anajua ni mwizi, alikuwa anajua ni unafanya vitendo vibaya vibaya, vitendo ambavyo havipendezi hata kwa jamii. Lakini sasa unabadilika, anakupata wewe ndio uko kwa kanisa, wewe ndio unasema sitaki kumisi ibada. Sitaki. Yaani ukisikia kitu yoyote kuhusu Mungu unatangulia. Bwana asifiwe. Utakuwa na ile intact na yeye. Yeye anatamani sasa kukuchange, kuja akae kama wewe. Na tena unajua ukikuwa unafanya hiyo vitu vibaya, pia maisha yako haitakuwa maisha nzuri. Bwana asifiwe. So ukitubu na utubu kutoka kwa moyo wako, utazaa matunda, na ni matunda ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. The new repentance change the attitude and the behavior toward Jesus Christ. Inakubadilisha, inabadilisha tabia zako completely, na kuchange. Una change, unataka kuingia kwa ufalme wa Mungu. Una change ukienda direction ambayo inapendeza Mungu, ambayo hata inapendeza jamii. Bwana asifiwe. Genuine repentance requires confession and forsaking. You must confess and you must forsake. Bwana asifiwe. Lazima utubu na lazima uache. Bwana asifiwe. Ni utubu ya kweli kutoka kwa moyo. Utubu kutoka kwa moyo. Bwana asifiwe. Lazima uache na utubu. Bwana asifiwe. Ndio upate genuine repentance, ili utubu kutoka kwa moyo ya kweli. Kwa kweli unasema mimi nimetubu. Bwana asifiwe. Inafaa uombe according to Psalms 51. Psalms 51. Hapo ndio prayers ya genuine repentance iko. Psalms 51. Usome yote. Bwana asifiwe. Genuine repentance inapatikana hapo Psalms 51. Utatubu kulingana na hiyo maandiko. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutubu ni muhimu kwa sababu toba ndio inatuleta karibu na Mungu. Usipotubu useme ati wewe ni mkamilifu. Hakuna mtu aliye mkamilifu duniani. Maandiko inasema hivyo. Na ni Yesu ndiye alisema, mbona mnaniita mwalimu mwema? Hakuna hata mmoja aliye mwema duniani. Kama Yesu anasema yeye si mwema, wewe ni nani useme wewe ni mwema? Bwana asifiwe. Hey, ningependa kukomea hapo kwa leo, lakini niko na maswali chache tu hapo na ningependa majibu yake. Bwana asifiwe. What is the root of all evil in the world? Mzizi ya dhambi duniani kote ni nini? Nani anajua? Bwana asifiwe. Mzizi wa dhambi ni nini? Mzizi wa dhambi, kitu ambaye inaleta dhambi duniani ni love for money. Love for money ndio inasababisha dhambi duniani. Kupenda pesa sana, hiyo ndio inasababisha dhambi iwepo duniani. Kwa hivyo usipende pesa sana ukasahau Mungu. Mpende Mungu.
Pende Mungu kwa moyo wako wote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kumkaribisha Brother Thomas, karibu sana.
Haleluya. Tutubu, si ndio?